Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes bwana, hujambo na karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Januari 11 mwaka 2024. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikukumbusha wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Na mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Machinga, gazeti la Mwanahabari, pasipo kulisahau gazeti la Dira ya Mtanzania, gazeti la Spoti Uelekeo, gazeti la Habari Leo, pasipo kulisahau gazeti la Machinga sambamba na gazeti la Jamvi la Habari. Lipo gazeti la Spoti Extra na gazeti la Demokrasia. Na moja kwa moja tuanze urukuzi huu leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama taarifa kutoka gazeti la Mwanaspoti wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na katika gazeti hili kuna habari kubwa ambazo zimeweza kupewa kipaumbele. Yupo Pacome pamoja na Babacar Sarr kutokea pale katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Tuanze na taarifa ambayo inamhusu Babacar Sarr, na habari hii inaandika Sarr aibua vita mpya ni Simba dhidi ya Mlandege Mapinduzi fainali katika michuano hii ya Mapinduzi ambako wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kuweza kumtoa Singida Big Stars kwa hatua au changamoto ya mikwaju wa penati, sasa hivi wameweza kutinga katika hatua ya fainali wakiweza kwenda kucheza dhidi ya Mlandege katika siku ya Januari 13 pale katika dimba la Amaan Complex, linaandika gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti linaandika sasa mtauona moto, ampatano Gamondi Gifti aitaka ligi kuu. Sasa mtauona moto, ampatano Gifti aitaka ligi kuu. Ni nani huyo? Ni Pacome Zouzoua. Huku habari nyingine katika gazeti hili inaandika haina kulala tangu wanatua katika jiji la Dar es Salaam, Yanga waandaa kikosi chao kuweza kuivaa ASEC Mimosas. Mambo ni fresh bila kupumzika, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 23. Gazeti la Mwanaspoti linaandika dili la Labota la chukua sura mpya, huku Onana kuikosa Ghana AFCON katika ukurasa 6 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Manula aking'oka tu katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kutua Azam FC, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 23. Ratiba ya Premier League leo hii, mechi ya Ijumaa Burnley kuweza kukipiga dhidi ya Luton majira ya saa 4 dakika 45 za usiku katika dimba la Turf Moor. Burnley katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wadau watia mkono timu za taifa Tanzania katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti hili la Mwanaspoti, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe katika siku hii ya leo, kuna habari picha ambayo inamuonyesha au ikiwaonyesha wachezaji wa kikosi cha Simba Queens na JKT Tanzania, na habari hii inaandika kamati ya TFF kuamua utata Simba Queens dhidi ya JKT Tanzania ni baada ya mchezo wao kutofanyika kutokana na kila timu kwenda kwenye uwanja wake. Kiongozi wa TFF anena katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Amrouche awataka wachezaji wa Taifa Stars kuweza kujituma, huku Henderson awalulu ligi kuu ya Ulaya, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Nipashe, sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga Sport katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha au ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya wachezaji wa kikosi cha Singida Fountain Gate. Yupo hapa Willy Essomba Onana pamoja na Kevin Kijiri kutokea pale katika kikosi cha Singida Big Stars, na habari hii inaandika Simba Sport Club yatinga fainali za Mapinduzi. Simba Sport Club yatinga katika fainali za Mapinduzi. FIFA yaifungia Singida Kusajili kwa mara nyingine tena. FIFA yaifungia Singida kusajili kwa mara nyingine tena. Ni mara baada ya kuweza kutomlipa baadhi ya wachezaji wao ambao walikwisha kudumu ndani ya kikosi chao mashtaka yao. Huku habari nyingine inaandika Rais Samia changia Taifa Stars milioni 500, linaandika gazeti la Machinga katika ukurasa 6. Nikileka kando gazeti la Machinga sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii ya leo. Kuna habari picha ambayo inawaonyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaandika Simba fainali Mapinduzi Cup, Simba fainali Mapinduzi Cup, na Taifa Stars waendelea kujifua kwenye mechi ya ufunguzi AFCON. Chelsea warudi kwenye ubora wao katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Dira ya Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Dira ya Mtanzania katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Singida Fountain Gate katika mchezo wa hapo jana, mchezo wa hatua ya nusu fainali, na wekundu wa Msimbazi Simba kufanikiwa kuweza kutinga katika hatua ya fainali mara baada ya kuweza kutoka katika zile dakika 90 1-1 wakaingia katika changamoto ya mikwaju ya penalti. Singida akaweza kutolewa baada ya kuweza kupata mikwaju miwili huku Simba akipata mikwaju mitatu. Na habari hii inaandika Simba Sport Club yaingia fainali Mapinduzi Cup, yaipiga Singida kwa matuta, linaandika gazeti la Dira ya Mtanzania katika ukurasa 23 ukurasa 6. Na Waziri Ndumbaro ataka Watanzania kuweza kuzichangia timu za taifa, linaandika gazeti la Dira ya Mtanzania katika ukurasa 7. Na nikileka kando gazeti la Dira ya Mtanzania sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Spoti Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Spoti Uelekeo katika siku hii leo, kuna habari picha ambayo inaonyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, namuona Luis Jose Miquissone, Fabrice Luamba Ngoma pamoja na William Somba Onana. Na habari hii inaandika wameingia ila kwa mbinde, linaandika gazeti la Spoti Uelekeo. Simba wameingia fainali ila kwa mbinde, linaandika katika ukurasa 23. JKT Queens matatani, linaandika gazeti la Spoti Uelekeo. Spoti Uelekeo linaandika maafande wataka waamuzi Mapinduzi Cup katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mchezaji Rwanda ajiua kwa risasi, mchezaji wa Rwanda ajiua kwa risasi katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Spoti Uelekeo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo katika siku hii ya leo, kuna habari picha ambayo inaonyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba sambamba na wachezaji wa kikosi cha Singida Big Stars katika mchezo hapo jana. Simba wakaweza kufanikiwa kutinga katika hatua ya fainali mara baada ya kuweza kuichapa Singida Big Stars katika changamoto ya matuta ya penati. Na habari hii inaandika kocha aeleza siri ya ushindi wa Mlandege, kocha aeleza siri ya ushindi wa Mlandege. Yanga yajihakikishia ushiriki wa AFL huku Jones Alila avuliwa beji za FIFA. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Zuchu akubali kolabo na Angela huku Feitoto tuko tayari kwa AFCON, linaandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa 23. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo katika sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ambayo inamuonesha William Somba Onana, na habari hii inaandika Stars kifua mbele AFCON, Stars kifua mbele AFCON, linaandika gazeti la Uhuru ukweli daima katika ukurasa 6. Gazeti la Uhuru ukweli daima linaandika Mtibwa Sugar yanyemelea wanne, Mtibwa Sugar yanyemelea wanne, huku Man City yavunja ukimya wa Haaland katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. 28 waiwakilisha Tanzania Masumbwi na Kagera Sugar ya winda watatu dirisha dogo la usajili. Konkoni aivimbia Dar es Salaam Yanga Afrika. Sancho huyo hapo Dortmund katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Uhuru ukweli daima sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Jamvi la Habari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Jamvi la Habari katika siku hii ya leo. Kuna habari kubwa ambayo inamuonesha huyu ni golikipa Wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Ali Salim. Na habari hii inaandika Simba vs Mlandege fainali ya Mapinduzi Cup, Singida Fountain Gate yatolewa kwa mikwaju ya penalti goli 3-2 dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, mchezo ambao uliweza kuchezwa hapo jana, mchezo nusu fainali ya hiyo michuano, huku Simon Msuva avunja ukimya wa kuweza kuhusu usajili. Zipo tetesi ambazo zinaonyeshwa kwamba tayari amekwisha kujiunga na kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Yeye afunguka kwamba pale ambapo atapata pesa lakini pia atapata dau nono, basi moja kwa moja atamwaga wino. Arsenal yalalamika Saka kufanyiwa madhambi katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Sakata la Davido na Tiwa Savage la zua sura mpya katika ukurasa 23 wa gazeti la Jamvi la Spoti, Jamvi la Habari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Jamvi la Habari, sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwananchi katika siku hii ya leo, kuna habari picha ambayo inamuonesha Ummy Mwalimu, waziri wa afya hapa nyumbani Tanzania, na habari hii inaandika maadhimisho 10 tishio kwa Tanzania, maradhi 10 tishio kwa Tanzania, yamo ya UTI, maambukizi ya mfumo wa hewa yanayotesa mamilioni ya watu. Serikali yatangaza mikakati ya kuweza kukabiliana na kuboresha utoaji huduma. Ummy Mwalimu ataka mafundisho ya Profesa Janabi yasipuuzwe japo yanatisha wengi, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 23. Gazeti la Mwananchi linaandika vipimo vya UTI bado vyatia shaka. Mganga mkuu wa serikali Profesa Tumaini Nagu amesema majibu ya ugonjwa huo hayapaswi kuweza kuwa ya papo kwa papo. Aelekeza wataalamu ili kuweza kubaini vimelea vya ugonjwa huo. Ni lazima sampuli itoleweshwe kwenye masaa 24, jambo ambalo ni wengi hawalifanyi, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 6. Na DC Malkigi akatili amri la koti aja na mapya. DC Malakigi atii amri ya koti aja na mapya, huku mifumo ya kidigitali lazima mwendokasi, mifumo ya kidigitali lazima mwendokasi. Tendo la ndoa linavyosababisha mauaji ya kikatili, tendo la ndoa linavyosababisha mauaji ya kikatili, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 21. Mnyika kamati sasa wavutana, Mnyika kamati sasa wavutana, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 23. Gazeti la Mwananchi linaandika maporomoko mengine ya ua wawili Same katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii katika siku hii ya leo, kuna habari picha ambayo inamuonesha au ikionyesha mvua ya tikisa ya acha maafa, familia yaangamiza, baba ajinusuru juu ya mti katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Maradhi yasiyoambukiza yamshtua Samia, maradhi yasiyoambukiza yamshtua Rais Samia. Mjamzito aliyebakwa avimba tumbo miguu, waziri atoa maagizo. Mjamzito aliyebakwa avimba tumbo na miguu, waziri atoa maagizo. Huku Amrouche awataka wachezaji wa Taifa Stars Tanzania kuweza kujituma, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 23. Huku benki NMB SMZ zazindua mikopo boti za wavuvi Zanzibar, na diwani wenzake mbaroni TAKUKURU tuhuma za kuweza kuuza shamba la waziri. Huku mamlaka maalum mkasa wa treni ya mwendo kasi kuondoa abiria saa 7 usiku, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 23. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga Sport katika siku hii ya leo, kuna habari picha ambayo inaonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, na habari hii inaandika Rais Dr. Samia aeleza umuhimu wa bima ya afya. Rais Dr. Samia aeleza umuhimu wa bima ya afya, asema wananchi wote wanapaswa kuwa nazo ili waweze kupata huduma bora, matibabu zinazolingana na uwezo wao, miundombinu iliyojengwa, huku azindua hospitali ya rufaa ya mkoa Lumumba mjini Magharibi Zanzibar, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 60 ya mapinduzi matakatifu ya Zanzibar.
Linaandika gazeti linaandika hili ni gazeti la Machinga katika ukurasa 29. ACT Wazalendo yajipanga kuweza kushughulikia masuala ya msingi 2024, huku TANAPA kunadi vituo vya fursa za uwekezaji visiwani Zanzibar. Majaliwa apongeza DC kwa ukamataji mkubwa wa dawa za kulevya, linaandika gazeti la Machinga katika ukurasa 24. Doto Biteko asema Dr. Rais Samia anawafuatilia kwa ukaribu miradi yote ya nishati, huku habari nyingine naandika jeshi la zimamoto la shukuru serikali kwa kuweza kuongeza nguvu katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga sauti ya nyonge, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii ya leo, kuna habari picha ambayo inamuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Suluhu Hassan, na habari hii inaandika Rais Samia ahimiza matumizi ya bima ya afya, huku Doto Biteko ashuhudia utiaji saini mikataba miwili ya gesi asilia. ACT yaahidi kuweza kuja kivingine 2024, mbegu za mahindi sasa kuzalishwa Tanzania, na Waziri Aweso atawaelekeza maagizo ya Majaliwa. Waziri Aweso atekeleza maagizo ya Majaliwa, atembelea miradi ya maji Lindi, akemea ufuaji wa mali za umma, huku aagiza kuimarishwa kwa ulinzi na usimamizi wa mali vifaa kuokoa fedha za serikali, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 23. Ulega msimamisha kazi afisa mfawidhi anayeshughulikia ubora wa samaki Kigoma, katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili la Mwanahabari, sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Dira Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Dira Mtanzania katika siku hii ya leo, kuna habari picha ambayo inamuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inaandika Rais Samia aridhia utekelezaji wa miradi ya maji Ziwa Victoria katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Doto Biteko ashuhudia utiaji saini mkataba miwili ya gesi asilia, huku bandari ya Bagamoyo kuanza kujengwa karibuni, na Ziwa Tanganyika sasa lafungwa miezi mitatu. Ni uamuzi wa nchi zinazozunguka ili kuweza kutoa nafasi kwa samaki dagaa kuzaliana na kukua, linaandika gazeti la Dira Mtanzania katika ukurasa 6. ACT Wazalendo 2024 ni mwaka wa mabadiliko, linaandika gazeti la Dira Mtanzania katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Dira Mtanzania, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Dira Mtanzania, gwiji la habari Tanzania. Habari hii inaandika changamkieni bima afya, Rais Samia afunguka. Changamkieni bima afya, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania afunguka. Samia ataka vijana waache tamaa, waheshimu kazi, linaandika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. NMB yazindua mikopo nafuu ya boti za uvuvi, linaandika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. IMF yaitabiria Tanzania ukuaji pato la taifa, huku ili kutumia wachumi washauri mzao yaongezwe thamani, linaandika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mafuriko yaua watatu wa familia moja katika ukurasa wa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kipindupindu cha tikisa kanda ya Ziwa katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Biteko asema zama za urasimu kwa wawekezaji zimekwisha katika ukurasa 19 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wengi waguswa, wengi waugua UTI 2023, serikali kuchunguza maabara, huku habari nyingine naandika watumishi wa umma kusimamia uchaguzi si kosa, linaandika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania katika ukurasa wa 3. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Majira katika siku hii ya leo, kuna habari picha ambayo inamuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, na habari hii inaandika Rais Samia afungua hospitali akisisitiza huduma bora. Rais Samia afungua hospitali akisisitiza Huduma bora. ACT yaanika tiba migogoro ya ardhi. ACT yaanika tiba ya migogoro ya ardhi, ya mshauri Rais Samia kuweza kuunda tume ya rais kukutana na migogoro hiyo ili kuweza kuyakumbusha matokeo ya tume ya Profesa Shivji. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wizara ya Afya yataja vipaumbele 8 katika mwaka 2024. Kapinga akagua ujenzi wa flow meta mapipa mapya bandarini. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Doto Biteko ashuhudia utiaji saini mikataba ya gesi asilia, huku Samia aridhia utekelezaji wa miradi wa maji wa Ziwa Victoria na Ushetu. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mlipuko ya mabomu ya kutegwa ardhini yaua watu 10 Nigeria, na wastaafu wa nchi wathaminiwe kwa mema mengi ambayo waliweza kuyafanyia taifa, linaandika gazeti la Majira katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Majira sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Tanzania Yetu katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, na habari hii inaandika Rais Samia asisitiza bima ya afya. Rais Samia asisitiza bima ya afya ili mwanachama aweze kupata matibabu bora, aliyesema wakati akizungumza katika hospitali ya rufaa mkoa wa Ruvuma mjini Magharibi Zanzibar hapo jana. Huku Ulega hamasisha kazi afisa mfawidhi Kigoma. Ulega amsimamisha kazi afisa mfawidhi Kigoma. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Azungumza na wananchi Mwalo wa Katonka mkoani Kigoma Januari 9, 2024, asema afisa huyo amekuwa akikusanya mapato ya mazao ya uvuvi sehemu akiyatumia kwa manufaa yake, linaandika gazeti la Tanzania Yetu. Huku Doto Biteko ashuhudia mikataba ya kihistoria ni ya mauziano ya gesi asilia ya ujenzi wa miundombinu midogo LNG kuwezesha upatikanaji wa gesi asilia katika maeneo ya nchi yote. Huku habari nyingine nasema asema Dr. Rais Samia atawafuatilia kwa ukaribu miradi ya nishati nchi kuwa na nishati kutoka vyanzo mchanganyiko, linaandika gazeti la Tanzania Yetu. Na habari nyingine naandika mafuriko yaondoka na watu watatu wa familia moja Morogoro, Mbappe kusalia PSG, linaandika gazeti la Tanzania Yetu, fahari ya Mtanzania. Mpaka kufikia hapa sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.